Ambaye amefunga safari kutoka Kigoma akimleta Founder TZ mjengoni Wasafi hapa. Mtazamaji, tuzungumze na dereva huyu sasa. Bwana dereva, habari ya saizi?
Salama tu, nashukuru ndugu zangu.
Sawa, pole na safari kwanza.
Asante, tunashukuru.
Sawa sawa. Labda Kigoma mlitoka lini? Maana leo ndo mmefika Wasafi hapa mjengoni kwa Diamond Platnumz kwa ajili ya mwanamuziki Founder TZ, kijana mdogo huyo, kuonana na uongozi wa WCB.
Kigoma tulitoka kama siku, yani mpaka tunafika hapa kama siku moja na nusu tukiwa barabarani tunatembea, kusimama hapa na pale na breakdown ndogo ndogo zile za kibinadamu.
Sawa, kwa mlitoka Kigoma juzi. Sawa. Umemleta Founder TZ kutoka Kigoma hadi mjengoni hapa Wasafi. Hebu mulika kidogo mjengo kule uonekane tupo Wasafi kabisa. Umemtoa Founder TZ kutoka Kigoma hadi mjengoni Wasafi kabisa. Wewe unamuonaje kijana mdogo na ana kipaji kama hiki na kimeonekana mtandaoni na meneja wa Diamond Platnumz ambaye ni Babu Tale? Wewe unazungumziaje?
Kwa kweli Founder ni kweli Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji anacho. Kwa kipaji Mwenyezi Mungu amemjalia, yani hakina ubishi wala kina mjadala. Yani ukimwangalia tu na kishika baadhi ya maneno kuimbia mwenyewe basi unamuelewa Mungu amempendelea, unatoka kusema
Kwa hiyo ni kipaji ambacho alichonacho mwenyewe Founder TZ.
Mungu amemjalia kusema kwa anacho kipaji mtoto huyu.
Kwa hiyo kijana ni kipaji chake cha kuzaliwa kabisa. Wewe ulijisikiaje? Ulijisikiaje baada ya kuona Babu Tale amemposti kijana mtandaoni akiimba ile nyimbo yake ya Nitatokaje, lakini pia Babu Tale aliandika ujumbe pale chini kwamba atamsaidia angalau nyimbo moja, yani audio na video kabisa, mambo yakamilike. Lakini pia Babu Tale akasema hivi, itapendeza kama kijana atapanda jukwaa la Wasafi Festival ndani ya Mtwara na Ngwanda, sijaona pale. Wewe ulijisikiaje?
Mimi kusema kweli nimejisikia vizuri kwa maana ana kipaji chake kimeenda alivyoota yeye na kimeenda anavyopenda yeye. Hata sisi tumefurahi na tunafurahi kwa maana hata wengine basi awashike mikono au awanyanyue pale anapoweza yeye. Mungu alipomjalia Babu Tale aonesha upendo kama alivyoonyesha kwa wengine waliotutangulia kupitia huyu kijana. Kwa hiyo mimi natoa shukrani, yani kwa maana nimefurahi kwa sababu wako wengine basi aoneshe zaidi ya huyu. Ushahidi upo. Babu Tale Mwenyezi Mungu amjalie zaidi na zaidi kwa moyo wake na kwa imani yake yeye mwenyewe Babu Tale. Kwa hiyo tunatoa shukrani sana. Mimi kama mimi nimeshukuru kwa sababu maisha anayoishi huyu au maisha aliyopitia huyu bwana mdogo yako wazi, umeona. Kwa hiyo atoke basi iwe kielelezo kwa wazazi, ni imani za ajabu zile kusema muziki ni huu ni zife kichwani mwao. Kwa hiyo mimi natoa shukrani na nimefurahi.
Furahi sana Babu Tale kufanya kitendo hiki.
Sana sana ni sana sana kuonesha kweli watu wanatambua, watu wanaheshimu vipaji vya watu.
Labda kule kwao kijijini, kijana maisha yao yakoje?
Kule sana ni maisha kijijini, ukisikia kijijini, hasa vijiji vya Tanzania ni maisha ni mabovu. Ni mabovu. Ukimuona tukishasikia kijijini bado ni mtihani vijijini. Kwa hiyo mimi nashukuru kujitokeza mtu kama Babu Tale na wengineo, Mungu afanye wepesi.
Kijana ameitwa tayari kabisa Wasafi na Babu Tale ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz. Je, labda unatamani kumuona Babu Tale anafanya jambo lingine kubwa zaidi tofauti na hili jambo ambalo tayari ameshalifanya kwa Founder TZ?
Mimi na imani Babu Tale ana kitu vingi sana vya kumtoa hapo mtoto akawa zaidi hapo tulipomuona sisi. Na maana atakitengenezea lesho kipaji kikawa zaidi ya kipaji. Kwa hiyo na imani Babu Tale ana uwezo huo. Ana uwezo mzuri tu. Kwa hiyo tuna imani zaidi na zaidi kwa Babu Tale. Atamtoa hapa alipo na atambadilisha hapa alipo.
Kwa hiyo kijana huenda mambo yake yakawa super kabisa kwa sababu ameingia sehemu sahihi.
Sasa ni kweli anaweza kawa super kwa sababu kaingia kwa mtu mwenyewe ni sahihi zaidi.
Wapo ukiangalia hapa WCB, yani Wasafi hapa wasanii wengi wameibukia hapa. Ukiangalia Harmonize amekuwa maarufu kweli kweli kwa sababu ametoka hapa, na kijana Founder TZ ameingia mikononi hapa. Nadhani mambo gani ambayo yanaweza katokea hapo?
Hapo ya Mungu mengi ndugu yangu, yatabaki ya Mungu kama ya Mungu. Mimi nachoomba akumbuke Founder kilichomleta, kwa sababu ukiangalia kilichokuleta sehemu, zingatia kile kilichokuleta.
Yani Founder azingatie kilichomleta Wasafi.
Wasafi basi. Asichukue la huyu la yule, hapana, tutafeli watu wote. Akifeli yetu tumefeli wote.
Labda kwa haraka haraka, umeshapata fununu zozote kwa faida ya watazamaji kwamba Founder TZ huenda akasainiwa WCB ama Founder TZ ataishia tu kupanda kwenye majukwaa ya Wasafi Festival na kusaidiwa hiyo audio na video, ama kuna kingine kwamba atasainiwa hapa?
Sisi tumetanguliza shukrani na kumwomba Babu Tale. Tunaomba Babu Tale aone vyote viwili. Kipaji chake kiwezekana kile kipaji kiende kwenye usahihi au kumuunganisha kwenye WCB, awe member wa WCB, Awe member, kwa maana umri wake ni bado mdogo na wanaweza wakamtengeneza wao zaidi hapa tulichokiona sisi, akawa member zaidi kuliko hapa alipo yeye huyu mtoto.
Awe memba kabisa.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana Babu Tale, vyote vile anaweza kavibeba, ili mradi sisi tu muendelee kumwombea kwa Babu Tale, awe na imani na sisi, kwa sababu sisi sometimes maneno yetu ya ajabu ajabu kwenye mitandao anaweza kumvunja moyo, lakini namtanguliza Mwenyezi Mungu, Babu Tale asivunjiki, asisikilize maneno ya watu wote wengine. Awe na imani, huyu ni mtoto, huyu kwake ni mjukuu. Asimame kwenye imani, iko kesho Mungu atamlipa.
Labda wewe ukikaa na kijana Founder TZ ulikuwa unamwambia maneno gani ambayo huenda akamsaidia kabisa kwenye mziki wake na maisha yake ya mziki?
Makubwa kumsisitiza tu upendo, nidhamu, alikuwa mbele yote ni sana baba yako. Kama mama ni mama yako. Basi hilo ni maneno ndio tunamsisitizaga sana.
Founder TZ tayari kabisa ameshaingia Wasafi, amehojiwa huko ndani na amezungumza mambo mengi sana. Labda wewe neno lipi ambalo unatamani kumwachia, yani kama ujumbe mzito wa kumjenga kijana Founder TZ, neno gani hilo ambalo unatamani kumwambia zito kabisa ambalo huenda likamsaidia?
Mimi ningemtanguliza kwanza atambue Mungu yupo, Mungu anaumba na wakubwa wapo waliomtangulia. Akivishika vile kwa wakati mmoja anafikia malengo yake aliyomuomba yeye Mungu kumpa yeye kipaji hiki.
Hivi ulisikiliza ile ngoma ya Nitatokaje ambayo Founder TZ aliimba, Nitatokaje?
Nasikiliza, lakini kuna nyingine ndio mimi naipenda, Msukule. Na hiyo nayo ni nzuri, lakini kuna nyimbo katoa Msukule remix na Y Prince, kuna mwanamuziki Y Prince katoa mix ya waliotoa, mimi naona ni nzuri zote, lakini mimi kama mimi Msukule ndio beta kwangu. Naipenda sana.
Unatamani kuona vijana wengine wenye age kama ama umri wenye age ama umri wa Founder TZ wanajifunza nini kwa Founder TZ?
Kikubwa wengi watoto tunaona vipaji. Kikubwa nachokiona sisi wazazi tukubali vipaji vya watoto wetu. Watoto wanaonesha talent, mzazi ukubaliana na uhalisia wa mtoto wako. Ndio hapo changamoto kwenye mamiji yetu au kwenye nyumba zetu kunapokuwa msigano. Wewe unaona mtoto dalili zake hizi, unamwambia twende huku. Sasa hapo ndio kunaleta shida sana hasa Tanzania.
Yaani kwamba wazazi waheshimu vipaji vya watoto wao.
Ndio, sawa sawa.
Shukrani sana dereva ambaye umefunga safari kutoka Kigoma na kumleta kijana Founder TZ hapa mjengoni Wasafi.
Labda jina langu naitwa Juma Nasibu Mtakuja.
Juma Nasibu Mtakuja.
Yes. Asante sana ndugu yangu.
Mtazamaji, huyu ni dereva ambaye amewasha ndinga hii unavyoiona kutoka Kigoma hadi hapa Wasafi kwa ajili ya kumleta kijana Founder TZ kuonana na uongozi wa WCB, lakini pia Founder TZ kuhojiwa huko ndani Wasafi FM na Wasafi TV kuhusu muziki wake na kipaji chake kilitoka wapi, na mpaka Babu Tale akamuona kijana Founder TZ kuja hapa mjengoni Wasafi. Asante sana blaza Juma.
Juma Mtakuja, asante. Nashukuru mwandishi wangu.
Pamoja sana.
Sana nashukuru, asante.
Sawa. Meneja.